Mambo vipi mtazamaji wa Sekela Media? Jina langu ni Doto Peter Zakayo. Leo niko hapa katika chuo cha uandishi wa habari na utangazaji Dodoma. By the way, kama nilivyokuambia kwamba tutakuletea bonge moja ya challenge moja amazing. Tapita kwa wadau. Kwako wewe hapo nikiwa nawauliza huku kwenye comments, hivi leo ukipewa milioni 5 utaifanyia kazi gani hapa Dodoma? Utafanya biashara gani hapa Dodoma? Let's say Tundai nani?
Neema Chaopa.
Neema Chaopa. Kama Kichina vile. Neema Chaopa, umepewa milioni 5 leo Dodoma. Utafanya biashara gani hapa Dodoma?
Haya, kwanza kabisa nitafungua mini market. I like.
Mini market ni nini? Kuna watu hawaelewi mini market.
Okay, sawa, nitafungua duka la size ya kati ambalo lina bidhaa humo ndani za majumbani, bidhaa ndogo ndogo na nini. Yes, biashara.
Kama nini vile?
Humo ndani kutakuwa kuna vitu vya kupima, masabuni, mchele, lakini pia mayogurt, manini, wale wapenzi wa kula kula na nini. So Vyote vitakuwepo.
vyote hivyo. Bwana Neema anasema atafungua mini market, sio? Kwa kutoka brother, wani aje?
Fresh na kweli.
Kama kawa. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mwalimu Msonde.
Mwalimu nani?
Omari Msonde.
Ah, Omari Msonde. Omari Msonde, ukipewa milioni 5 leo Dodoma, utafanya biashara gani?
Mimi nikipewa milioni 5 sasa hivi hapa Dodoma hii, nitafungua duka la hardware.
Hardware za ujenzi, vifaa vya ujenzi.
Okay.
Kwa nini hardware?
Kwa sababu kwa mimi hapa, kwa sababu umeniuliza mimi kama mimi. Kwa sababu naona kabisa kwamba duka la ujenzi ni ambalo linaenda sana, watu wananunua sana kila siku, watu wanajenga. Kwa of course lazima nifanye hivyo kama nikipata hiyo basi.
Sina. Bana, chukua hiyo hapo hardware. Tunaendelea kusonga, sio bana? Tena kwa wanangu hapa tunakutana nao, sio bana? Wakipewa milioni 5 wanafanya biashara gani hapa Dodoma, au sio? Naanza na mshikaji wangu, au sio? Mambo vipi?
Safi mwana.
Kama kaa?
Fresh kabisa.
Ukipewa milioni 5 hapa Dodoma unafanya biashara gani sasa hivi?
Kwa sasa hivi mimi nafanya biashara yoyote.
Biashara yoyote kama ipi? Kuna mtu anataka ipi yani ambayo ziko nyingi.
Biashara ya kama biashara tuseme ya
Haiji. Biashara haiji kaka.
Biashara ni nyingi ujue.
Au unabetia? Waniaje?
Poa, habari za Poa.
Kama kaa? Ukipewa milioni 5 Dodoma utafanya biashara gani?
Biashara zipo nyingi kwa upande wa Dodoma hapa.
Kama ipi?
Kuna biashara za juisi za matunda hizi fresh ambazo watu wengi wanaziona kama ni biashara za kawaida sana, lakini ni biashara ambazo zinaweza kuingizia mtu kipato kwa namna moja ama nyingine. Mfano tu kumesema ni milioni 5, si ndio? Pale unanunua friji hapa sidhani kama inaweza kugharimu zaidi ya laki 6. No, laki 6. Tunaweza unapojua kunapoanza biashara lazima usianze na vitu vikubwa. Lazima uanze na vitu vichache kama friji, blender na sehemu ambayo kidogo ina mkusanyiko wa watu. Kibanda cha siku hizi kuna vibanda vya chuma. Akizidi hata laki 3, laki 4. Unapata kile unaweka pale, unanunua glasi mbili tatu, unanunua na jagi. Pia unaweza kununua matunda kwa awamu awamu, matunda kwa siku 15,000 tu. Unaweza kutengeneza juisi za mchanganyiko mbalimbali. Hiyo unaweza glasi moja ni kuanzia shilingi 1,000. Je, umeuza glasi 10 mpaka 15 kwa siku? Unategemea shilingi ngapi hapo?
Unyama.
Unyama kabisa.
Basi fresh. Haya no, mawa tuendelee wengine huyu hapa, sio bana. Mwingine huyu hapa kama nilivyokuambia, wewe ni aje?
Fresh.
Kaka.
Hakika.
Unaitwa nani mwana?
Metsela.
Motsela.
Metsela.
Motsela. Ukipewa milioni 5 Dodoma hapo unafanya biashara gani?
Kwa mimi nitafungua, naweza nikafungua saluni.
Saluni.
Ndio.
Ya baba shop au sio?
Ya uhakika.
Kwa nini saluni sasa umeamua? Watu wananyoa sana babu au?
Ukiangalia hiyo ndo ni kama ina kipato, ina watu wengi.
Ina watu wengi. Kwa hiyo watu watakuja kunyoa kwako.
Uhakika.
Tupe jina la biashara yako itaitwaje? Hiyo baba shop.
Jina naweza nikaiandika tu Metu.
Metu Baba Shop.
Yes.
Noma sana. Mwingine huyu hapa mwanangu, tunaendelea ni aje?
Ase kama kawa.
Kama Ngarenaro nini baba?
Gudi kabisa. Hapa Chuga moja baba.
Chuga chuga. Bwana Chuga, ukipewa milioni 5 ndugu yangu hapo unafanya biashara gani hapa Dodoma hapa?
Kwa Dodoma hapa kuna biashara nyingi, lakini katika mbili ambazo nitakazoondoka nazo, cha kwanza ni docs langu la nguo, alafu cha pili ni docs langu lenye vifaa vya wadada.
Vya wadada.
Ya wadada maana wana kama unapojua kwamba kwenye mitaa kama hii ya Dodoma asilimia watu wengi ambao wanatunufaisha sisi ambao ni wafanya biashara ni wadada. Ila pia kwenye nguo basi ningefungua duka langu la nguo ambazo ningeuza majinsi ya suruali za kiume, pia ningechanganya na za kike kutokana na ndio biashara ambayo inatufaa siku mtaani tunaishi vizuri.
Bwana, ogopa sana ushauri wa Mchaga, anakuambia docs la nguo na nini? Tuendelee mwingine hapa, mambo vipi?
Poa.
Kama kaa?
Fresh.
Bwana, ukipewa milioni 5 sasa hivi ufanye biashara hapa Dodoma, unafanya biashara gani?
Kwa biashara, unajua kwa binadamu yani kawaida kila mtu anahitaji kuvaa, si ndio? Kwa hiyo hapo lazima nitaanzisha duka langu kubwa la nguo ambalo nitaweka nguo za aina tofauti tofauti. Kama suruali na za mitindo tofauti tofauti. Tunajua sasa hivi kadri muda unavyozidi kwenda kuna mitindo ambayo watu wanahitaji kuvaa. Kwa hiyo nitaweka nguo za aina tofauti tofauti ikiwemo mashati, suruali hizi, masweta msimu wa baridi huu kama unavyoona. Na imani nitatusua kwa hilo.
Kwa mfano Vunja Bei duka lake anaita Fred Vunja Bei, si ndio? Wewe utahitaji duka lako hilo la nguo.
Hilo nitaliita kwa jina langu mimi.
Liite.
Nitaliita kama Patrick Supermarket.
Patrick Supermarket.
Yeah.
Hatari sana hizi. Bana Patrick atuambia duka la nguo, tuondoke. Bado mwingine huyu hapa, au sio? Mambo?
Poa.
Shwari.
Yeah.
Unaitwa nani?
Agripina.
Agripina. Agripina, ukipewa milioni 5 hapa Dodoma unafanya biashara gani?
Biashara.
Biashara hiyo.
Nitafungua supermarket kubwa.
Kubwa.
Yeah.
Unauza vitu gani humo ndani ambavyo vitauzika hapa Dodoma?
Example, yani vitu vya kula kula nini, hizi yogurt. Yeah, vitu kama hivyo.
Yeah, we have keki nini?
Yeah.
Keki zenyewe.
Hamna, nitamixi. Yeah.
Utamix vitu?
Yeah, nitamix.
Au sio?
Yani nitaboresha.
Utaboresha mambo yakae vizuri. Sawa. Age anasema supermarket. Tumuulize brother ni aje?
Ah, fresh.
Kama kaa?
Kama kaa.
Nani unaitwa?
Naitwa Damson.
Damas.
Damson.
Damson. Damson, ukipewa milioni 5 Dodoma unafanya biashara gani?
Mimi nikipewa hapa milioni 5, cha kwanza nitatengeneza apartment.
Apartment. Apartment ni nini? Watu hawaelewi kule.
Apartment ni nanili nyumba za kupangisha.
Za kupangisha. Jenga nyumba ngapi sasa hiyo milioni 5 ndugu?
Inategemea na vyumba viwili labda, lakini inakuwa full container.
Kwa hiyo unaweza kukadiria makadirio haraka haraka unajenga nyumba ngapi kwa milioni 5?
Kwa milioni 5 nyumba moja tu yenye vyumba viwili.
Hiyo unakuwa unakodisha watu wanakodi.
Yeah.
Kwa mwezi shilingi ngapi?
Kwa mwezi labda 100,000.
100,000. Au sio?
Yeah.
Noma sana ise. Anasema kwa mwezi 100,000. Kwa hiyo machimbo amekaa. Tuanze tu bado wengine tena. Hawa.
Kama Naitwa Mwajuma.
Unaitwa nani? Mwajuma. Ukipewa milioni 5 hapa Dodoma unafanya biashara gani?
Ni milioni 5 hapa Dodoma, kazi ambayo nitaenda kuifanya, nitaenda kuwekeza katika kilimo.
Kilimo. Kilimo cha nini sasa?
Kilimo ambacho nitaweza nikawekeza ni kilimo cha zabibu.
Zabibu.
Ambapo tukisema katika jiji la Dodoma ndo zao ambalo linastawi sana.
Sasa unatengeneza wine, unatengeneza nini?
Sasa mimi nakuwa ni kama mkulima ambaye yani na sambaza katika wazalishaji wa nini?
Produce unasambaza.
Wa hivyo vinywaji.
Noma sana. Bana, tumepata idea nyingine tena. Yaani idea ziko za kutosha. Mwingine huyu hapa tuondoke. Ni aje?
Safi kweli.
Kama Milioni 5 umepewa leo na mtu Dodoma hapa.
Niko poa.
Biashara gani unafungua hapa ili uuze ambayo itashikika kabisa hapa vizuri?
Kwa hapa Dodoma mimi ambacho nitakifanya nitafungua duka la viatu.
Duka la viatu.
Vya kike na vya kiume.
Duka la viatu vya kike na vya kiume. Kwa nini duka la viatu?
Kwa sababu duka la viatu watu wengi wanavaa. Ushakutana na mtu barabarani hajavaa viatu anatembea peku?
Asi wapo lakini tembea peku.
Lakini sio sana.
Viatu vya kiume vya kike?
Vya kike na vya kiume.
Vya kike na vya kiume.
Vya watoto na wakubwa pia.
Au sio? Noma sana. Anasema duka la viatu. Bana, wewe hapo kwenye comments niambie, ukipewa milioni 5 na uko Dodoma au huo mkoa uliopo, utafanya biashara gani? Alafu pia niambie kwenye comment, kati ya hizi idea zote, idea ipi umeikubali zaidi, au sio bana? Langu jina ni Doto Peter Zakayo, nyuma ya kamera ni Abri. See you next time. Endelea kufuatilia Sekela Media isikupite.